Watu watatu jamii ya wafugaji wamekutwa wameuawa na miili yao kutupwa ndani ya maji katika mto Ruaha Mkuu kwenye hifadhi ya taifa Ruaha, huku watu wengine watatu ambao wanadaiwa walikuwa wakichunga mifugo pamoja na marehemu hao hawajulikani walipo. Emmanuel Lengwa na taarifa zaidi kutoka Ihefu wilayani Mbarali.
Watu hao ambao wanadaiwa kuuawa wakiwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha wote ni wakazi wa kijiji cha Magwalisi kilichopo kata ya Igava wilayani Mbarali, na ndipo ITV ikalazimika kufika kijijini hapo na kukutana na ndugu wa marehemu ambao wamezungumzia mauaji hayo ya wapendwa wao.
Alikuwa kwenye sehemu ya kuchunga ndama. Walimchukua kwa vile wamefurumushwa tu pale, anasema kwamba wapo kwenye hifadhi. Mkuta wenzie wanamfukuza wagemu, kufuatilia kituoni hatukumuona.
Tulipofika pale tuliingia kwenye maji kumtafuta. Tulichobahatika kumkuta ndugu yetu ni kichwa tu, kiwiliwili kilikuwa hakipo. Hicho kichwa chenyewe kilikutwa na matundu mawili yamepigwa kama risasi. Daktari alithibitisha kuna kitu kimeingia chenye ncha kali.
Katibu wa chama cha wafugaji wilaya ya Mbarali Bwana Matagili Mbigiri ndiye ambaye ameongozana na timu ya vyombo vya dola kwenda hifadhini kusaka miili ya marehemu, na hapa anaeleza walichokibaini.
Tuliowakuta hawa vijana wakiwa mahali pamoja wote wawili, tulikuwa tumetembea na daktari, tulikuwa na askari wa TANAPA, tulikuwa na askari polisi. Daktari alitoa taarifa yake pale pale, alitoa taarifa ya kwanza kwa yule marehemu tuliyemkuta, tukaambulia kichwa, mwili hatujui ulikokwenda, kwamba yule mvuvi ameuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali ambacho kiliingilia upande wa kushoto chini ya sikio, kikatokea upande wa kulia.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mbarali ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Ruben Mfune anasema
Wape pole pia Wanambarali kwa sababu tumepata msiba wa watu ambao wamepoteza maisha watatu katika mazingira ambayo ni ya utata kidogo. Vyombo vya dola vinaendelea kufuatilia kujua nani wamehusika ili waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Yuri Chimatei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudai kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusu mauaji hayo. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Nikiripoti kutoka wilayani Mbarali hapa mkoani Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.